Mwambie nataka soda ya jeshi au soda ya tembo, watakupatia Sauna Twist. Unapokunywa Sauna Twist utakuwa umenisupport mimi na umesupport wasanii wote unaoona hapa. Sambamba na hilo, ningependa kuwashukuru sana kwa muda wenu. Najua mna majukumu mengi, mna vitu vingi vya kufanya, mkasema kwa kuwa vijana wenzenu tunakuja, basi mtuunge mkono kwa pamoja tuweze kudiscuss mambo mawili matatu. Lakini rasmi kabisa na kubwa kabisa, ndugu yenu nimekuja kuwaletea mwaliko ambao kila mtu ambaye yuko hapa sasa hivi na hata yule rafiki ambaye yuko nyumbani, dada, mjomba, shangazi, kaka, baba, babu, naomba ufikishie message hii na umpe mwaliko kwamba Harmonize na timu nzima ya Konde Music Worldwide anawakaribisha kwa heshima na taadhimu kesho pale uwanja wa Jamhuri Stadium, tukaburudike na kuimba kwa pamoja tukisherehekea chupa jipya la Sauna Twist. Na good news ni kwamba hapatokuwa na kiingilio chochote. Kwa wewe uchague tu kwamba utafika muda gani, utafika asubuhi, utafika mchana, utafika jioni, utafika usiku, lakini mwisho itakuwa saa 6. So huu ni mwaliko, ndio kitu pekee rasmi ambacho kimefanya tuje hapa. Lakini sambamba na hilo, ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru serikali ya mkoa wa Dodoma kwa kutupa permission na kibali maalum ambacho kinaturuhusu kufanya shughuli yetu na kutupa nafasi kukutana na mashabiki zetu, ndugu zetu. Mimi kiukweli nawachukulia nyinyi kama ndugu zangu ambao mnanifanya mimi nakuwa Harmonize. Siwachukulii kama mashabiki wa muziki, nawachukulia nyinyi ni part of my family. Kiukweli naamini kabisa bila nyinyi hakuna Harmonize, naamini kabisa bila nyinyi hakuna muziki wangu. So ndio maana najitahidi no matter what, lakini napata nafasi basi ndio napata nafasi ya kukutana nyinyi kwa wingi kama hivi, tuwe tunabadilishana mawazo. Mimi naona reaction zenu, nimefurahi sana kwa mmewapokea wasanii wote, lakini pia nimefurahishwa zaidi kiasi gani mmempokea Ibra na kumsupport. Ukirudisha miezi 4 tu 5 nyuma, hamna mtu ambaye alikuwa anamfahamu Ibra, lakini hapa ameingia Ibra, mnampigia shangwe. Huo ni upendo, ni support, na naamini kabisa sio kama namsemea, ila naamini kwa haimfanyi hajione special, inamfanya aone kabisa kwamba watu wanamzingatia, na washukuru zaidi, naendelee kufanya kazi kwa bidii. Kiukweli mimi nawashukuru sana kwa mapenzi ambayo mnamuonyesha Ibra na wasanii wengine pia. Lakini pia nilikuwa na machache ya kusisitiza kama nilivyozungumza kakaangu hapa mwanzo, Shomamba, kwamba elimu ndio msingi wa maisha. Amezungumza kitu in very simple way, lakini ukikitathmini na kukichanganua kwa njia ndefu kidogo kina maana kubwa sana. Amesema kwamba yeye ameishia form 4, lakini waimba singeli wenzie hawamgusi. Yeye angefika hatua kama ya kumi ya chuo, it means kwamba alikuwa na Weledi mkubwa sana, angefika mbali zaidi. Lakini sio kwake tu, hata mimi pia na mimi ningefika hatua ambayo nyinyi ndugu zangu mmefikia, ningefika mbali zaidi na zaidi zaidi. So ni wasihi na kuomba tu kwamba sisi hapa ndo decision makers. Ingawa baadhi yetu naamini kwamba wazazi wetu ndo ma decision maker, lakini sisi ndo ma decision maker wa taifa hili. Yaani sisi tuki focus katika kitu ndo tunaweza kuleta mabadiliko chanya katika taifa letu ambalo tunaamini kwa namna moja nyingine lina viongozi wazuri na linaongozwa vizuri, na tunajivunia kwa maendeleo tulionayo, na naamini kuna vitu vingi sana in future tunataka kuviachieve. So sisi ndio ma decision maker, sisi ndio tunaweza kuamua iwe nyeusi iwe nyekundu. So tuendelee kushirikiana, tuendelee kufight kwa elimu iliyo bora, tuendelee kupigana. Na mimi hapa kila nikitazama hapa naona kuna manesi wengi, kuna mahakimu wengi, kuna wacheza mpira wengi, kuna wafanyabiashara, kuna mawaziri, kuna wabunge viti maalum, kuna kila aina ya mtu naona hapa ndani. So tushikamane, tushirikiane, tuongeze upendo, jitihada ili tufikie ndoto zetu. Nisingependa kuchukua muda wenu mwingi sana, nimalizie tu kwa kusema kwamba kutoka moyoni mwangu, timu nzima Konde Gang, Konde Music Worldwide na wasanii wenzangu, kaka zangu kina H Baba, kina Young Lunya, wasanii wote wanaona hapa mbele, tunawakaribisha sana siku ya kesho. Binafsi kwangu imekuwa ni special sana kwa sababu tangu nchi yetu ipate janga la corona nilikuwa sijawahi kwenda sehemu nika perform zaidi ya masaa mawili. Kwa jinsi ninavyoona playlist yangu inavyoniambia, kesho nitakuwa stejini pale takriban kwa muda wa masaa 3. Lakini pale the good thing nitakuwa na perform na live band kabisa, live music. So ukiwa unatoka nyumbani unakuja pale uwanjani, hakikisha umekula, umeshiba vizuri, una energy ya kutosha, unashushia tu na Sayona, lakini ikiwezekana chukua akiba yote, chukua hata kwenye plate uje nayo pale uwanjani, kwa sababu itakuwa ni ngoma after ngoma, na tumefanya hivi. Naamini kabisa kwamba ukizungumzia Dodoma sasa hivi unalizungumzia taifa. So vijana wa Dodoma ndio vijana wa taifa, yaani nyinyi ndio ma decision makers, nyinyi ndio mabosi wetu. So kwangu mimi imekuwa special, nikasema kabisa kwamba nikifika Dodoma nataka nifanye something special ambacho kwa namna moja ama nyingine itabaki kuwa historia. So nimejipanga vya kutosha, lakini pia hata wasanii wenzangu wamejipanga vya kutosha. Nisingependa kuwachosha sana, ningependa kumalizia kwa kusema tukutane kesho pale Jamhuri Stadium. Mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 4. Mwambie mwenzio kwamba kesho tunasherehekea nchi yetu kufika uchumi wa kati, lakini pia tunasherehekea jitihada za viongozi wetu wa serikali, lakini pia tunajipongeza sisi wenyewe kwa kuwa vijana bora kwa ajili ya taifa letu. They call me Konde Boy number one, one love.